Basi nataka nikasome neno la Bwana. Okay. Neno la Bwana linasema hivi: tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kuhusu neema hii na shirika hii la kuwahudumia watakatifu. Tena walipotenda hivi, si kama tulivyotumainia tu, bali kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia, kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya! Utaenda kuendelea kusoma kuanzia pale, na kwa wakati mwingine nitachukua hiyo chapter nifunze verse by verse ili ya kwamba tukaelewe vizuri, lakini kwa siku ya leo nitaongelelea kulingana na vile siku ilivyo, na ninajua ya kwamba Mungu anaenda kutubarikia. Nimesema naenda kuzungumzia juu ya lengo ya ubora. Haleluya! Ambia rafiki yako lengo ya ubora.
Lengo la ubora.
Kwa mtafsiria na Kikamba kana kithiomo kila ina. Kino mna mtafsiria.
Goal of excellence.
Akuyata. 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 Akuya kelelo chai kanesa kana akuyata. Eh? Eh? Basi ukiangalia katika kitabu kile nimesoma katika Wakorintho wa pili kifungu hicho cha 8, mahali pale tunaona Paulo akinakili maneno yale kwa ajili ya kanisa ya Makedonia. Katika kanisa hii ambayo limezungumziwa mahali hapa, tunaona ya kwamba walipata neema. Kuna neema fulani ilikuwa katika maisha yao. Haleluya!
Amen.
Neema inaposhuka katika maisha ya mtu, neema inafanya maajabu. Haleluya! Neema hii ikawa katika kanisa ya Makedonia. Tunaambiwa ya kwamba jambo lile ambalo lilitendeka katika kanisa lile, baada ya neema hii kuwa katika maisha yao, walipatwa na roho ya ukarimu. Haleluya! Na kwa ajili ya neema hii ya ukarimu, neno la Bwana limetuambia jambo moja: kanisa la Makedonia katika umasikini wao, katika utajiri wao, walimtolea Bwana. Haleluya!
Amen.
Ibinda yenge ndimuulisya ninamuyate kila mundu ni muthui katika kiwango chake. Haleluya! Saili ya neno na ndeto ya kulilikania alando manengiwe talanta. Mmoja akapewa tano, mwingine akapewa ngapi? Mwingine akapewa ngapi? Na mwingine akapewa ngapi? Mbona wote hawakupewa tano? Mbona wote hawakupewa mbili? Mbona wote hawakupewa moja? Sababu kila mtu.
Ni tajiri kivyake. Na Mungu angalia jinsi vile unaweza ukatunza utajiri ama kile amekupa katika maisha yako. Ndiyo maana tunakumbushwa katika neno la Bwana, katika kanisa la Makedonia, mahali pale kulikuwa na wamama na wazee wenye kiwango cha chini, lakini walitambua Bwana katika kiwango chao na wakatolea Bwana kutoka kwa moyo. Haleluya! Katika kanisa la Makedonia, mahali pale kulikuwa na watu wenye wabarikiwa zaidi, lakini kwa ajili ya neema, neema ile ilikuwa juu yao, walitoa kwa wingi, maana Mungu alikuwa amewabarikia katika kiwango chao cha juu. Haleluya!
Amen.
Mpendwa unayenisikiza siku ya leo, nataka nikuambie jambo moja. Tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kuingia kutolea Bwana, usiwahi sema katika maisha yako, mimi sina chochote. Unadhihaki muumba wako, unaonyesha ya kwamba Mungu ni bure kwako, hakuna kitu amekufanyia. Unasomesha, unakula, unakunywa, unaenda Malolondo, unaenda merry go round, unaenda Joseph go round, lakini tukiingia kwa Bwana unasema mimi sina kitu. Ndio maana nikawakumbusha watu wamekuwa masikini kwa sababu ya kujitabiria na kujiunganisha na roho ya umasikini. Wakati unaposema mimi ni masikini, roho ya umasikini inatawala katika maisha yako. Haleluya! Kuna watu wamejiroga wenyewe na wanaendelea kutafuta tiba ya uchawi huko ndani yao, na ni wao wenyewe walijiroga katika mawazo yao ya kwamba hawezi, ya kwamba ana kitu, na ile roho ikamtawala. No joy yake la muthenya nundu ivinda wisa kwiyukililia na kusisya ukasya tamwini nisisya ngona maundu alombikite ngokilya moko nikulia i kwani kwa kwikala kwakwa kwa kwikala kwa mutu Yesu wasiana we mwathime na we winja kwa kukulikwa maundu ala mundu wika kwa chamuka na muthenya ukaendeea ukathela eka utinda uyilila sindu si kwa mundu pandu pa kwilila iya Ngai mwiai niukulia umbukirie kiwango onakwa nivikie kiwango cha kwitha ndonya kwika maundu ndeulang'ana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini kutindia no mwisi ninathĩnie kwenda thiuka kwakwa ni vauma kindu ukikauma, lakini onatha kiyirivo na kwiyenenga vinya na kwia mundu wow twika nesa muno undilikana kwanza i kana no ngutethie, lakini by the way saa hii ti mubangoni, lakini Ngai eka nesa by the way no mwana ni walewa thimosi wakoneka utona ndwawitikila ni ndio ndwina kindu, lakini wina wikwatyo kwinga yulonenganaye na nuku kwiki nundu ila tusyaisye tonie kana nutona. Haleluya! Kuna kana nutona ni ila neema ya ina kanisa ya Makedonia katika umasikini wao, wao wakaamua kutoka katika roho yao kumtendea kazi kwa kiwango cha kila mtu sawasawa na vile Mungu amebarikia. Isialano mama sia thembo madhibao athui mabita mbe maleta mbesa cia inene muno kibeti chonekana bure.
Katika kanisa unaweza kitata muliao. Chau mabaya kikuite lwela na choka cha ubisia Ngai madhabahu. Yesu madhabahu. Itina wakumya. Yesu atangaza mbewe koma. Asiata. Aisiata. Halo. Asomi ma Biblia no mweba. Yesu aisiata. Mbaitu FM. Mwiai ũtwĩw'e.
Twĩthukĩĩsye.
Mũyĩsũ tũkyaiwe. Na nĩkũlya ĩ. Yo saa ingĩ no na pastor kũsisya ũndũ tiumĩsya Ngai. Ve makosa. Kaũngama vaa ũkethĩa no asyaĩtye ũndũ tiendee na ũthembea Ngai kakumya mũtwe ĩũlũ. Kasisya ũndũ wĩkĩte wivu wa 3,000. Kasyoka ĩthĩa ngũmi ngasisya kĩtonyo kyũndũ kĩlikĩte nesa. Na ngatheea nthĩ ngambona kĩatũ kyũndũ kũnĩte na ngita kĩ kya mũtinda na vasi ũndũ yũngamĩte. Na ndiona woka wĩmoete ũga itakatitani kanyange ka Yesu. Ũyũka ũkwete nesa ũkumbatĩthya ndiona waangũshe 50 kana silingi 20. Nĩaĩle kũũngamĩa ĩkomano ngasia. Sisya iyo ndwathimĩtwe nĩ Ngai. Kĩĩ nĩkyo kĩwango kĩla wavikia na kwenda kumĩsya Ngai. Noneko.